Filamu yetu inaanza katika mwaka 1905 ikionyesha picha ya jiji. Tunamuona mchawi aitwaye Oz ambaye hapo awali alikuwa mfanyakazi kwenye sarakasi akifanya mazingaombwe madogo madogo. Hili linaonyesha kwamba hakuwa mchawi stadi sana. Kawaida yake ilikuwa ni kuanzisha urafiki na msichana mpya kila mara. Ni watu wachache sana waliokuwa wakihudhuria maonesho yake. Akiwa anafanya maajabu yake, alimrusha msichana mmoja juu angani. Wakati huo msichana mmoja kutoka kwenye hadhira alimkaribia na kumwambia, "Tafadhali, unaweza kunitengenezea miguu yangu, maana mimi ni kiwete." Oz alinyamaza kimya mara baada ya kusikia maneno hayo, kwa sababu hakuwa na uwezo wa kuponya miguu yake. Alikuwa ni mtu wa kufanya mizengo ya kawaida tu. Baada ya kugundua kuwa Oz amenyamaza, watu waliokuwa wamekusanyika walianza kumkejeli na kumkosoa, kisha wakaondoka eneo hilo. Baadaye tunaona mwanaume mrefu na mwenye nguvu akimfuata Oz kwa hasira ili ampige. Alikuwa amekasirishwa sana kwa sababu Oz alikuwa amejitahidi kumvutia mke wake kwa hila. Oz alijaribu kutumia mizengo yake kujilinda dhidi ya mwanaume huyo, lakini hakudumu muda mrefu mbele yake. Ili kujiokoa, aliingia ndani ya puto la hewani na kuketi humo. Lakini yule mwanaume alikata kamba ya puto hilo ili amtie Oz mikononi mwake. Mara upepo mkali ulianza kuvuma na puto liliruka kwa kasi. Muda si mrefu, dhoruba kali ilianza kuikumba sehemu hiyo. Oz akaanza kupiga kelele za hofu alipoliona wingu lenye kutisha likimjia. Taratibu alikumbwa na dhoruba hiyo na alikuwa amejaa hofu. Akaanza kumwomba Mungu kwa bidii ili amwokoe dhidi ya dhoruba hiyo mbaya kwa gharama yoyote. Baada ya muda, hali ilitulia, dhoruba ikaisha na anga likawa safi. Kwa mshangao, Oz akagundua hayupo tena katika dunia ile ile ya awali. Alikuwa amefika kwenye ulimwengu wa ajabu na mzuri, mahali ambapo hakuwa amewahi kuusikia wala kuona kabla ya siku hiyo. Alipokuwa akitazama uzuri wa dunia hiyo, alistaajabu sana. Muda mfupi baada ya kuingia katika ulimwengu huo, aliangukia kwenye kijito. Wakati huo msichana aitwaye Theodora alifika pale. Alikuwa mchawi mwema. Oz akamuuliza, "Ni mahali gani hapa penye uzuri huu wote? Sijawahi kusikia wala kuona." Theodora akamjibu kwamba hapa kunaitwa nchi ya uzuri. Baadaye Oz alimpakia ua zuri kwa kutumia hila, jambo lililomfanya Theodora kushangaa na kufurahi. Akaamini kwamba Oz ni mchawi wa kweli. Akamwambia Oz kwamba kuna kivuli cheusi cha mchawi kinachotanda katika nchi hiyo. Mchawi huyo mbaya ni hatari sana. Pia alieleza kuwa mfalme wao aliwahi kutabiri kwamba binadamu mmoja atawajia kwa kuruka, atakuwa mchawi na atawalinda dhidi ya huyo mchawi, na mtu huyo ataitwa Oz. Kwa hiyo Oz akadanganya kwamba yeye ndiye mchawi huyo aliyotabiriwa. Ghafla sauti kutisha zilianza kusikika. Zilikuwa ni kelele za wanyama hatarishi waliotumwa na ule mchawi. Ili kujikinga, walikimbilia kwenye pango. Oz akaendelea kuonyesha mizengo yake na kamvutia sana Theodora, akaanza kumpenda. Walikuwa wakijiandaa kuelekea mji mwingine. Njiani walimuona tumbili aliyekuwa akipaa angani, lakini kwa wakati huo walikuwa wametatizwa na mizababu ya mti. Theodora akamwambia Oz amsaidie. Muda huo huo simba alitokea, lakini Oz alimkimbiza kwa mizengo yake. Tumbili alipoona haya akafurahi sana na akamwahidi Oz, "Nitakusaidia kwa hali na mali katika maisha yako." Tumbili huyo akajiunga nao katika safari na hatimaye wakafika katika jumba la kifalme ambako Theodora aliishi pamoja na dada yake. Oz alipokuwa hayupo, Theodora akamwambia dada yake kwamba Oz ndiye mchawi atakayemuua huyo mchawi mbaya na kutulinda. Baada ya kusikia hayo, dada yake Theodora akakasirika, akasema, "Sidhani kama yeye ni mchawi. Mimi naamini ni mtu mwenye tamaa. Amekuja hapa kwa sababu ya dhahabu na kiti cha enzi."
Usiku mmoja dada yake Theodora alimwonyesha Oz hazina ya kifalme makusudi. Ndani yake kulikuwa na dhahabu nyingi sana. Alipokuwa akiitazama dhahabu hiyo kwa macho yake mwenyewe, Oz akapagawa. Dada yake Theodora akamwambia kuwa ataweza kupata dhahabu yote pamoja na kiti cha enzi iwapo atakwenda kwenye msitu mweusi, mahali ambapo yule mchawi hatari anaishi. Ili amuue mchawi huyo, lazima avunje fimbo yake ya kichawi. Oz alikubali kwa sababu alidhani ni jambo jepesi. Siku iliyofuata aliambatana na tumbili wake kuelekea msituni. Walipofika karibu na eneo hilo, walianza kuona moshi ukipaa angani. Walifuatilia moshi huo na hatimaye walifika mahali ambapo kulikuwa kumeharibika vibaya sana. Waliposikia sauti ya mtu aliyekuwa akilia kwa huzuni, wakaamua kuingia ndani kuchunguza. Wakakuta mdoli mmoja wa kike ambaye aliwaambia kuwa mchawi hatari alituma wanajeshi wake kuvamia eneo hilo na kuharibu kila kitu. Oz alipochunguza, akaona kwamba mguu wa mdoli huyo pia ulikuwa umevunjika. Akitumia gundi akaurekebisha na mguu ukaanza kufanya kazi vizuri tena. Kwa kuwa mdoli huyo hakuwa na mtu wa kumjali, aliamua kujiunga nao katika safari. Walipozidi kusogea kuelekea kwenye msitu wa giza, hatimaye waliingia kwenye eneo lenye giza totoro. Msitu huo ulikuwa wa kutisha sana, giza lilitanda kila upande. Baadaye wakahisi kama kwamba kuna kitu kilikuwa kinawafuatilia. Waligeuka nyuma haraka, lakini wanyama waliodhani wanawaangalia walikuwa ni miti hatari ambayo ilianza kuwashambulia. Kwa tabu nyingi waliweza kutoroka salama kutoka pale. Walipoendelea mbele, walifika kwenye kijiji cha zamani sana. Ghafla kivuli kilijitokeza, kilikuwa ni kivuli cha yule mchawi hatari. Alipokwenda kufungua mlango, Aliacha fimbo yake ya kichawi yuma. Kwa sababu Oz alikuwa anaitafuta fimbo hiyo, alipanga njama, akamwomba Tumbili amvuruge mchawi kwa sauti za ajabu, jambo lililomfanya mchawi kumwangalia Tumbili kwa makini. Oz akatumia nafasi hiyo kuiba fimbo ya kichawi aliyokuwa akihitaji. Hatimaye alipofanikiwa kuipata, mchawi huyo akawakaribia. Oz, Tumbili na Mdoli wote wakaanza kuogopa sana. Lakini hapa ndipo mchawi huyo alipoonyesha sura yake halisi na haikuwa ya kutisha hata kidogo. Alikuwa ni mchawi mwema mrembo aliyejitambulisha kwa jina la Glinda. Oz aliposhtukia uzuri wake, alikosa la kusema. Glinda akamweleza ukweli wote. Mimi ni mchawi mwema, si mchawi hatari. Mchawi wa kweli mwenye uchawi wa giza ni dada yake Theodora. Yeye ndiye anaimiliki kiti cha enzi na anawadanganya wote kwa uongo wake. Glinda akaendelea kumweleza kuwa dada yake Theodora ndiye aliyemtilia sumu baba yao mwenyewe, kisha akanilaumu mimi kuwa ni mchawi muovu na kwamba mimi ndiye niliyomuua baba yetu. Nilikokuja kugundua kuwa alikuwa ameua baba yake mwenyewe ili apate kiti cha enzi. Wakati huo huo, dada yake Theodora alikuwa anatazama yote haya kwa kutumia kioo cha kichawi. Alipoona hayo akakasirika sana. Ndipo Theodora naye akafika pale, akafurahi kumwona Oz akiwa na Glinda, akiamini kuwa Oz atamua mchawi huyo. Lakini dada yake Theodora hakumweleza ukweli. Badala yake akamdanganya Theodora kwa kumweleza Oz ni mtu mbaya, huwadanganya wasichana wote. Alijaribu kunitega mimi na sasa anafanya hivyo kwa mchawi Glinda pia. Theodora aliposikia hayo akajawa na hasira na kwa huzuni akaanza kulia. Dada akaamuru viumbe wake baya wamshambulie Oz na Glinda. Viumbe wote walifika mahali walipokuwa Oz na Glinda. Kwa kuwa Glinda alimwamini Oz kuwa ni mchawi wa kweli, akamwomba, tafadhali tumia uchawi wako kuondoa jeshi la viumbe hatari. Lakini mizengo ya Oz haikuwa na nguvu ya kutosha kuwakabili viumbe hao, hivyo akawaomba marafiki zake wakimbie. Jeshi la viumbe liliwazingira na hivyo hawakuweza kutoroka tena. Glinda akatumia uchawi wake kutoa moshi mzito kila mahali. Kwa kuwa sauti ya yote haikusikika tena, walidhani viumbe wametoweka. Kumbe jeshi la viumbe lilitua kutoka angani na kuwashambulia tena. Walilazimika kukimbia kwa mara nyingine. Wakati wa kukimbia, Glinda akawapa maagizo, rukeni kutoka kwenye mlima huu. Akatumia tena uchawi wake, akawafanya wote kupeperushwa ndani ya kiputo cha povu kama la sabuni, na hivyo akatoka salama. Hatimaye Glinda akaanza kuwaongoza kuelekea katika ufalme wake.
Ufalme wa Glinda ulikuwa umehifadhiwa dhidi ya mchawi hatari kwa nguvu ya kichawi. Katika ufalme huu ni wale tu wenye mioyo safi ndio walioweza kuingia, watu wema na waaminifu pekee. Oz aliposikia hivyo akaingiwa na hofu, kwani alijua kwamba yeye hakuwa mwema wala hakuwa na moyo safi. Lakini baadaye tunaona kuwa aliweza kuingia ndani ya ufalme huo. Alishituka sana kwa sababu alijua uchawi wake mwenyewe, lakini bado aliweza kuvuka mpaka wa kichawi. Walipofika, watu wengi walimkaribisha Oz kwa heshima kubwa katika ufalme wa Glinda. Kila mtu alimwona Oz kuwa ni mchawi wa kweli. Baadaye Oz alimwambia Glinda ukweli. Mimi si mchawi yule mnayenifikiria kuwa. Glinda akamjibu, ninajua kuhusu woga wako na ubinafsi wako, lakini hawa watu wamekuwa wakingojea mchawi kwa miaka mingi. Wanatumaini sana na sitaki kuiharibu tumaini walionayo. Kwa hiyo nakusihi udanganye kwamba wewe ni mchawi. Wakati huo huo, Theodora alikuwa anawaangalia kwa mbali, na alipoona Oz na Glinda wakiwa na furaha pamoja, akajawa na hasira. Dada yake akigundua hali hiyo ya Theodora, akamshawishi na kumpa tufaha la kijani ili alile. Theodora alipolikula, aligeuka kuwa mchawi wa kutisha mwenye sura ya kijani, mwenye nia ya kulipiza kisasi dhidi ya Oz. Upande mwingine, Glinda alifanya mpango pamoja na Oz. Walihitaji kuwahamasisha watu kuwa wanaweza kupigana dhidi ya wachawi hao waovu. Lakini ule uchawi uliokuwa ukiwalinda ulianza kudhoofika na ghafla kifaa cha moto kikashuka kutoka angani. Kilikuwa ni Theodora akiwa katika umbo lake jipya la kutisha. Theodora akaelekea moja kwa moja kwa Glinda, akijaribu kumuua ili kuwalinda watu wake. Glinda akamsogelea kwa lengo la kumzuia ili kuwalinda watu wake. Theodora akatoa onyo kali, mimi na dada yangu tutarejea na jeshi letu kuwashambulia nyote, kwa kuwa sisi ni waovu, tutawaangamiza nyote mlio wema. Lengo langu kwanza kabisa ni Oz. Baada ya kusema hivyo, Theodora akaondoka, akiwaacha watu wakiwa wamejaa hofu. Watu wote wanyofu walianza kukimbia, na hata Oz naye alianza kujiandaa kuwakimbia kwa sababu alijua yeye ndiye lengo la kwanza. Lakini Glinda akamzuia. Wakati Oz anawaza, akamkumbuka mvumbuzi wa taa na ndipo akabuni mpango mpya wa jinsi ya kuwashinda wachawi hao. Akiwa na mpango tayari, Oz aliwakaribisha watu wema wote na kuwaomba wasaidie kuandaa kifaa cha kuonesha picha zenye mwendo, yani aina ya projekta. Wakati huo huo, dada wawili wa uchawi walikuwa tayari wameandaa jeshi lao kwa mashambulizi. Kila kitu ambacho Oz alipanga kilikuwa kimekamilika. Kisha akamwomba kiongozi wa watu wema kuitengeneza puto la hewani, lakini akaomba, tafadhali usimwambie mtu yoyote, hili ni jambo la siri. Oz akaenda na baadhi ya watu kwenda mji mwingine. Glinda akabaki nyuma kupambana na jeshi la dada hao waovu. Akaeneza mosi kuzunguka ufalme wake mara nyingine. Watu wa Glinda wakawa tayari kwa mapambano, huku jeshi la viumbe wa wachawi likiwa tayari pia. Lakini ndani ya ule mosi haikuwa jeshi la watu, bali ilikuwa jeshi la mapapet, yani vinyago. Baada ya muda, mosi ulitoweka na fununu zikaanza. Maua yaliyowekwa humo yalikuwa na sumu Na vile viumbe wa wachawi wakaanza kuzimia. Watu wa Glinda wakafurahi sana, lakini viumbe wawili wakatokea na kumchukua Glinda. Dada yake Theodora alitumia uchawi wake, akaitupa fina ya kichawi. Mdoli alipoliona hilo, akachukua fina haraka sana. Baadaye Glinda alipelekwa katika mji wa dada wa Theodora, ambapo alitarajiwa kuuawa mbele ya watu wote. Wakati Oz alipoona hali hiyo, akaanza kuondoka kwa hofu, lakini Theodora akamuona akiwa anakimbia. Baadaye Theodora akawapa wananchi taarifa akisema, mnayemuita mkombozi wenu ni muoga na mbinafsi, anawakimbia huku mkiwa kwenye matatizo. Akamchoma puto la Oz kwa moto wa kichawi na puto likaanza kuungua na kuporomoka. Wachawi waovu walidhani kuwa kila kitu kimeangamizwa na wameshinda, lakini muda mfupi baadaye mlipuko mkubwa ulitokea na kila mtu akaamini kuwa Oz amekufa. Lakini kumbe kila kitu kilichotokea kilikuwa ni sehemu ya mpango wa siri wa Oz, na wachawi walidhani wamefanikiwa, kumbe ndio mwanzo wa kuanguka kwao.
Baadaye Oz alitumia hila yake ya mwisho, akaanza kuzima taa moja baada ya nyingine kwa msaada wa kifaa walichokitengeneza. Ghafla, taswira ya kutisha Oz ikaonekana hadharani. Picha yake ilikuwa ya kutisha na yenye sauti kali. Oz katika picha hiyo alianza kuwazomea kwa sauti ya kutisha dada waovu, jambo lililowafanya waogope sana. Walinzi wao wakajaribu kuiangamiza picha hiyo kwa fimbo zao, lakini haikuathirika kwa sababu kama tunavyojua ilikuwa ni picha tu, si mtu halisi. Wakati huo huo, mdoli aliyekuwa amejiunga nao tangu awali akamfikia Glinda na akamkabidhi fimbo ya kichawi. Baada ya kuipata, Glinda akatumia nguvu za fimbo hiyo kumfungua kutoka kifungoni. Oz akamgeukia Theodora akaanza kumwomba msamaha, akamwambia, unaweza kuishi nasi tena kama utakubali kuwa mchawi mwema. Lakini Theodora hakukubali, badala yake alianza kucheka kwa kejeli na akamtania Oz kisha akaondoka. Oz alipoona hivyo akajawa na hasira, akaamua kumshambulia. Matokeo yake Theodora akafa papo hapo. Upande mwingine, Glinda alianza kupambana na dada wa Theodora. Wakiwa katikati ya mapambano, Glinda alimkamata dada huyo kwenye mkufu wake wa kichawi, akauvunja mkufu huo na mara moja dada wa Theodora akaanza kuzeeka ghafla. Baada ya muda mfupi, Glinda akamshinda na kumuua mchawi huyo mwovu. Na hatimaye kila kitu kilitokea kama ilivyotabiriwa mwanzo wa hadithi. Oz aliwaokoa watu wote wa ufalme wa Glinda na giza likafutwa kabisa kutoka kwenye nchi yao. Na huo ndio mwisho wa movie hii iitwayo Oz the Great and Powerful. Usikose kutazama movie kali inayokuja na sehemu pekee pa kuisubiri ni hapa hapa katika channel ya Kicha TV. Hivyo usiache kusubscribe, like, comment, share na washa kengele ya notification ili uwe wa kwanza kupata movie zote mpya nitakazoziposti. Pia tufuatilie katika mitandao ya kijamii TikTok, Facebook, Instagram, pote tunatumia Kicha TV kwa movie kemkem.